Itakuwa ina maana ni mwezi wa 10 huu.
Hey.
Mwezi wa 11 tuko pamoja eh?
Watano.
Januari
Disemba kwanza wa sita.
au Disemba wa 6. Haya, Januari wa 7, Februari, March.
Wa saba. Wa nane. Wa tisa.
Kwa hivyo atakuwa Bwana Yesu kuzaliwa kwake ili itimie miezi 9, itakuwa ni mwezi wa 3. Kwa hivyo kama Wakristo mngesherekea kuzaliwa kwa Bwana Yesu sio mwezi wa 12, ni mwezi wa 3, kwa maana mimba yake imetabiriwa kupatikana mwezi wa 6. Kwa hivyo kama ni Mkristo, kuanzia leo mambo ya Christmas weka kando, usherekee kuanzia mwezi wa 3, sio mimi, Biblia hiyo. Christmas weka pembeni, isikuharibie muda wako na usikule school fees kwa ajili ya kusema unasherehekea Christmas, kumbe Christmas yenyewe hamna. Ifahamike namna hiyo.
Washerehekee sikukuu gani?
Sasa swali inakuja hapa, kama Christmas yenyewe kwa Biblia hakuna, ni mtu ametolewa jela, watu wanafaa kusherehekea sikukuu gani kwa mujibu wa Biblia? Na kubwa kabisa, mimi sikuachi, na kubwa kabisa, ili ukipotea usiseme Waislamu hawakusema, Waislamu walisema, lakini wewe ukajifanya kiburi tu ukasema hiyo nawaachia Waislamu. Lakini sisi ni kufikisha, ima uchukue kufaidishe ama uiache upate hasara mwenyewe. Sisi ni kufikisha, wewe ni upime haya maneno nafaa kuyafanyia kazi au nafaa kuyasikia na kuyaacha. Hiyo ni wewe mwenyewe utachagua. Sisi ni wama alaina ila albalaghu mubin. Sisi ni wafikishaji tu, wala tulaumiwi. Wewe kazi yako ni kuchuja, unaangalia iliyo nzuri unayabeba, yale unaona ni porojo unaniachia mimi mhubiri hapa, nitabaki nayo, lakini ya faida yafanyie kazi, itakuwa ni bora kwako. Swali, sikukuu gani unafaa kusherehekea kama Krismasi hakuna? Kitabu cha Biblia kinatoa jawabu. Kitabu cha Hosea 9 aya yake ni ya 5.
Kumbukumbu niko hapo.
Aushafika Kumbukumbu? Haya, Kumbukumbu hiyo 14.
Nisipate tabu sana kufungua tena.
Haya, na ndiyo
Inasema, nawe utafurahi katika idi yako.
hiyo kitabu cha Biblia kinasema, nawe utafurahi katika idi yako. Idi inajulikana dunia nzima, ni sherehe Waislamu husherekea baada ya kufunga Ramadhani, inapatikana pale ndani. Na kitabu cha Biblia kinasema nawe utafurahi katika idi yako. Sasa kama wewe ni mfuasi unafuata Biblia na unaamini Biblia na hujawahi sherekea Idi, ina maana Biblia yenyewe haujawahi kuisoma na huijui. Kwa maana ungeisoma Biblia na uelewe, bila shaka ikifika Idi ungeenda msikitini uambie Waislamu nimefika na Biblia yangu tusherekee pamoja, kwa maana Biblia yasema nisherekee sikukuu ya Idi. Hiyo ni kitabu cha Biblia. Maliza.
Hosea, nishafika sasa Hosea 9:5 inasema, mtafanya nini
Twende. Now, hiyo kitabu cha Bible kinasema mtafanya nini
katika siku ya mkutano wa Idi
katika siku ya mkutano wa Idi? Maliza.
na katika siku ya karamu ya Bwana?
Na katika siku ya karamu ya Bwana. Ina maana ukisikia leo Chamari kuna karamu, maana yake karamu ni sherehe. Hiyo sherehe katika Biblia imeitwa Idi, na wafuasi wa Biblia Idi hawasherekei. Sasa tuwaelewe namna gani? Hii Biblia itakuwa ni yetu sisi. Kwa hivyo mnafaa Wakristo nyote tunawapenda, mchukue Biblia mtuletee msikitini. Ikifika Jumapili mnakuja mnatuomba, mnaenda kusoma, mnarudisha kule msikitini, kwa maana ni ya kwetu hii. Inasema usherekee Idi, wewe umekataa. Kwa hivyo wenye kusherekea wapewe. Kwa hivyo mtupatie tuwaekee, na mkija kutuomba tutawapatia, hatutawanyima, tutawapatia mkatumie Jumapili, alafu mkimaliza mrudishe, kwa maana ni za kwetu. Kwa nini semeni ya kwetu? Fundisho la lingine nishamalizana Krismasi, naingia fundisho la pili. Fundisho la pili ni ibada Waislamu wanaifanya msikitini. Ibada hiyo wanaifanya msikitini tofauti na ibada ambayo inafanywa katika nyumba za ibada. Mfano, Waislamu wakienda msikitini wana tabia ya kuvua viatu. Viatu wanatoa wanaweka pembeni. Qur'ani inasemaje kwanza? Qur'ani sura ya 20 aya yake ni ya 12. Toa.
Aya 20 aya 11 nasema,
Na inasemaje?
Ndani ya Qur'ani al-Karim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Twende. Basi alipofika akaitwa, ewe Musa,
Naam. Hapa alikuwa ni Musa, na Musa ndio alipatiwa sheria 10 za Mungu.
ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako.
Ndio. Asante.
Basi vua viatu vyako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa.
Hapo kwa mujibu wa Biblia ama kwa mujibu wa Qur'ani, Musa alikuwa akichunga kondoo. Mungu alipomuita akamtuma kwenda kwa Farao. Alipokuwa anataka kuzungumza na Musa, akamwambia vua viatu vyako miguuni mwako. Sasa leo wahubiri wengi wanatuambia viatu ambaye Musa aliambiwa atoe si ya mguuni, ni viatu za roho. Sasa wewe niambie, roho yako inavaa kiatu namba ngapi? Na hiyo factory ya kutengeneza kiatu ya roho inapatikana tauni gani, kaunti gani?
Ni Bata au ni Nike?
Ushanielewa? Tena wanaimba kabisa, Mungu alinena na Musa, fua kiatu, nataka nikupe mumeo, nataka nikupe mume wa Mungu alinena na Musa, fua kiatu. Sasa hii kiatu ambayo Musa aliambiwa afue itakuwa ni kiatu cha rohoni au ni kiatu cha miguuni? Hebu kitabu cha Kutoka 3 aya yake ni ya 3.
Aya Kutoka 3:3 Toka.
Kwa maana maandiko yanasema usiongeze wala usipunguze. Kwa hivyo unaposoma alafu ukaweka mambo yako, maana yake unaongeza maneno ya Mungu. Hebu twende.
Inasema
Najua mimi nilikuwa mwimbaji mzuri sana wa kwaya kabla ya kuingia katika Uislamu. Nilikuwa kwaya master ndani ya kanisa ya New Apostolic Church. Kwa hivyo najua kuimba sana, sauti niko nazo, lakini baada ya kuangalia nikaona hapa kumbe Yesu alikuwa Muislamu, kumbe Uislamu tupu uko hapa. Mimi nikaruka fence nikasema la ilaha ila Allah Muhammad Rasulullah. Leo nautangaza Uislamu, lakini nilikuwa mwimbaji mzuri sana wa kanisa ya kwaya na nikaa kwaya master. Napozungumza namna hiyo, baba nimemwacha bado yuko upande wa pili, ni bishop wa kanisa. Yaani ni mtoto wa bishop anahubiri Uislamu, baba yuko kanisani anahubiri Ukristo. Ajabu hiyo. Haya, twende hapo.
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Now, teremka.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame,
Now, angalia the same statement ambayo iko ndani ya Qur'ani. Mungu asema Musa alipoona amegeuka ili atazame kijiti ambacho kinaungua. Twende.
Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa.
Akasemaje? Na ndio.
Akasema, mimi hapa.
Maliza.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako,
Maliza. Ala, kumbe sio kiatu ya roho.
sio moyoni.
Moyo hauvai kiatu jamani. Hapa ni viatu miguuni mwako, toa viatu. Na Musa alikuwa akichunga kondoo, alikuwa na viatu, lakini pale Mungu alipomuita wasungumze, Mungu akamwambia vua viatu. Kwa nini? Kwa maana hapo ni wapi? Maliza.
Vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo simamapo ni nchi takatifu.
Ndio. Takatifu. Kwa hivyo sehemu ambayo binadamu anaongea na Mola wake ni sehemu takatifu. Waislamu wakienda msikitini, tunaamini tuko mbele ya Mungu, tunamueleza Mungu shida zetu, na Wakristo wanaamini vile vile wakienda kanisani waenda kuongea na Mungu. Kwa hivyo sehemu binadamu anaongea na Mola wake ni sehemu takatifu. Ndio Musa akaambiwa vua viatu vyako miguuni mwako. Kwa hivyo kama wewe unaabudu Mungu na bado unavaa viatu, bado Biblia haujaisoma. Hiyo ni A. Waislamu wakienda msikitini kwanza wanavua viatu. Tumeona kwa Qur'ani na Biblia wanavua viatu. Wakishaingia ndani, unapata pale ndani kuna mfereji ama kuna kisima, kuna mikopo. Muislamu lazima aoshe uso, aoshe mikono na aoshe na miguu ili aingie kwenye ibada. Je, katika Biblia inasemaje na Qur'ani inasemaje? Kwanza tuanze na Qur'ani tumalize Biblia. 6:5 Qur'ani.
Aya, Qur'ani 6:5 inasema mtumie maji jamani, tumieni maji.
Naam.
Aya, vice versa.
Twende
Inasema
5:6, haraka haraka, tembea.
kwa wale wenye kuandika Qur'ani 5:6, ndani ya kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake inasema enyi mlioamini,
Naam, enyi mlio,
enyi mlioamini, mnaposimama ili mkaswali,
ndiyo mnaposimama ili mkasali,
basi osheni nyuso zenu,
oseni nyuso zenu.
osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Asante. Twende twende. Unaona, kwa hivyo hiyo ni Qur'ani. Kwa hivyo Waislamu wakishaingia msikitini, namba 1 wanavua viatu. Wakiingia pale ndani wanakutana maji, wanaosha uso, wanaosha mikono na miguu. Hiyo ni step ya pili. Biblia inasemaje? Kitabu cha Yohana 13 aya yake ni ya 5.
Yohana 13:5.
Naam. 5. Kama wewe hujawahi kutawadha, ukienda kuomba Mungu ujue bado unafanya usanii. Mungu hujamwabudu. Kwa maana ile procedure ambayo Mungu ameiweka, wewe umeikataa, unachukua ya kwako unaitengeneza. Na huo Mungu haabudiwi unavyotaka wewe. Mungu anaabudiwa anavyotaka yeye. Twende.
Kisha Yesu akatia maji katika bakuli,
Yesu huyo hajaondoka, yuko duniani, akachukua bakuli akaitia maji. Kisha
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
hiyo ni Biblia, akaanza kuwatawadha na Waislamu utawadha. Jamani, yaani kama kuna simu ya smartphone unaingia pale una download Biblia. Usije ukasema Waislamu hiyo Biblia ni ya kwao umeandika. Biblia uko nayo kwa simu yako. We download, angalia hizo maandiko ambayo natoa hapa. Chukua kalamu na karatasi, fuatilia, alafu chukua Biblia yako ya nyumbani ufuatilie. Hivyo hivyo ndivyo ilivyoandikwa. Si kwamba Waislamu kwa Biblia yao, hii ni ile ya Wakristo tumenunua. Twaisoma tu baada ya kuipitia. Twende.
Kisha Yesu akatia maji bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Ndiyo. Teremka. Twende.
Hivyo yaja kwa Simioni Petero, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Now. Hey. Teremka.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Ndiyo. Maliza.
Petero akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Hey. Ndiyo.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Petro, kama nisipokutawadha, na wewe kama ni Mkristo na utawadhi hauna shirika na Yesu.
kama nisipokutawadha basi huna shirika nami.
Si maneno ya Muislamu, maneno ya Yesu mwenyewe. Maliza.
Simioni Petro akamwambia,
Aliposikia sina ushirika na wewe, akamwambia namna gani?
Bwana, si miguu yangu tu,
Bwana Yesu, nimekubali si miguu yangu tu na mikono yangu kama Waislamu.
hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Na Qur'an imesema Waislamu anaosha kichwa, mikono na miguu. Na Petro anasema kichwa changu, mikono na miguu, ndiyo kutawadha. Hiyo Biblia hiyo. Kwa hivyo step ya kwanza kutoa viatu. Step ya pili tumeipata kutawadha. Qur'an na Biblia imekubali. Step ya tatu, Waislamu wakiingia msikitini wako na direction, tunaita kibla. Waislamu huwa msikiti kijengwa yote inaangalia sehemu moja, direction inaitwa kibla. Kwa hivyo Waislamu wana kibla chao. Kwa hivyo baada ya kuvua viatu umeenda umetawadha, ya pili una direction, unaangalia kibla. Kama vile ukiingia msikitini imamu anaangalia mbele, na maana kiongozi wetu anaangalia mbele na Waislamu wako nyuma wanaangalia mbele, ibada inaenda sawa sawa na dereva wa basi ya kutoka Malindi kuja Chamari. Dereva akiingia kwa basi Malindi, alafu akalie kwenye steering aangalie abiria na abiria wamwangalie dereva, hiyo basi haiondoki. Lazima dereva aangalie mbele, abiria waangalie mbele, ndio gari ifike. Sasa enda katika nyumba zingi za ibada kama vile kanisa, unamkuta mchungaji anaangalia kondoo na kondoo anaangalia mchungaji. Wewe niambie gari itaenda wapi? Mfano tu, lakini Yesu asema nawafunza kimfano, mkitazama hamuoni. Ushanielewa, tumia mifano tu hiyo. Kwa hivyo ukiingia msikitini, jambo la kwanza kuna direction. Waislamu wanaangalia kibla, msikiti huu huku unaangalia huku, misikiti yote inaangalia sehemu moja.
Katika Qur'an nakubali hilo. Hebu Qur'an sura ya pili aya 100 aya yake na 24.
Sura ya pili
Na
Bakara
124 ama 125.
146, tuanzie pale.
Haya, nzuri zaidi.
Inasema wale tuliowapa kitabu wanakijua kitendo hiki cha kuelekea Al-Kaaba kuwa ni haki kama wanavyojua watoto wao, na baadhi katika wao wanaficha kila haki na hali wanajua huku kuelekea Al-Kaaba
Aha. Asante. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Na maliza. Huku kuelekea Alkaaba.
ndiyo haki iliyotoka kwa Mola wako, basi usiwe miongoni mwa wanaofanya shaka.
Asante. Maliza.
149, na popote uendako
Na popote Muislamu uendapo.
geuza uso wako kwenye msikiti mtakatifu wakati wa sala.
Aha. Wakati wa sala, na maana Waislamu naambiwa geuza uso wako katika sehemu ulioko msikiti mtakatifu. Maanake hiyo ni direction. Waislamu wanaangalia sehemu moja wakifanya ibada yao. Hii ni kwa mujibu wa Qur'an. Je, kitabu cha Biblia kinasemaje? 12:5 Kumbukumbu ya Torati. Twende.
Kibla hiyo 205.
Kibla katika Biblia, yaani Waislamu wote ambayo wanakifanya iko ndani ya Qur'ani, iko ndani ya